Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo tunaendelea na lile fukuto bwana ndombolo ya solo timbwili timbwili ambalo linaendelea katika familia ya Queen Darlin na mmewe Isihaka. Kama unavyofahamu bwana, ni kwamba Isihaka amemuoa mdogo wake Diamond Platnumz Queen Darlin kama mke mdogo kwa mke wa kwanza kabisa wa Isihaka akiwa anafahamika kwa jina la Sabra Mami the Brand. So ni kwamba Sabra bwana na Queen Darlin kumekuwepo na ugomvi kati yao, kumekuwepo kuna maneno wakirushiana, ni kutokana na issue nzima ya kwamba Queen Darlin tokea aolewe ni kwa muda mfupi tu amepata ujauzito, na nadhani hicho ndo kitu ambacho Isihaka alikuwa akitafuta, lakini kwa upande wa Sabra akiwa kama mke mkubwa na ametangulia kuwepo katika ndoa na Isihaka, ni kwamba Sabra hajapata mtoto mpaka leo, na inasemekana kwamba Sabra hana uwezo wa kupata mtoto. Lakini baada tu ya Queen Darlin kupata ujauzito na kujifungua, na juzi tulitoka kusherehekea na tulikuletea update hapa hapa katika channel yetu ya Drama TZ, shughuli nzima ya Queen Darlin alivyomtoa mwanae 40 pale Mbezi Beach. Ni kwamba bwana, tumeongea na Queen Darlin, tumeongea na Isihaka, wote wameonekana kwamba wakikwepa kwepa kwamba kuna ugomvi kati yao, yani kati ya Queen Darlin na mke mkubwa Sabra. Lakini vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii vinaonyesha kabisa kwamba hali iko tofauti kabisa na vile wanavyosema. So ni kwamba tumepita katika ukurasa wa Queen Darlin, ni kwamba tumekutana na posti ambayo imeshtua watu wengi sana. Sasa hatujajua kwamba posti ile ilikuwa ikiwa na lengo la kumrusha roho mke mkubwa ambaye ni Sabra, ambaye hana ujauzito kwa mpaka leo hii hajawahi kupata mtoto. Lakini tumepita pia kwa Sabra, ni kwamba pia kwa Sabra napo tumekuta ametoa jibu kwa namna moja au nyingine, kama tunavyosemaga kwamba ukiona mke mkubwa au mke mdogo anaimba taarab, ujue moja kwa moja anatuma ujumbe kwa mwenzie, kwa mke mwenza, tunaweza kusema hivyo. So Sabra bwana, ni kwamba ana akaunti yake inafahamika kwa jina la Sabra Mami the Brand. Ile pale ni akaunti yake kwa ajili ya biashara ambayo anafanya ya duka lake la nguo za wanawake. Lakini tumekuja kugundua pia ni kwamba Sabra hivi karibuni amefungua akaunti nyingine tena ya Instagram, kwamba ile Sabra Mami the Brand ambayo ina follow zaidi ya 100,000 ni kwa ajili ya biashara, lakini amefungua akaunti nyingine ambayo hapa ni personal account, inaitwa Sabra the Brand, ambapo hii bwana ni kwa ajili tu ya kutupiana madongo, kuchambana na mke mwenzie ambaye ni Queen Darlin, mdogo wake Diamond Platnumz ambaye ni mke mdogo kwa Isihaka. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba ukipita katika akaunti mpya kabisa ya Sabra ambayo sio ya biashara, ni akaunti yake personal, mule ndani unakutana na mafumbo na mataarabu kwa ajili ya kupeleka ujumbe upande wa pili. Yani Sabra yuko vizuri hata kimasiala, kaweka biashara pembeni, kwamba ametenganisha kwamba hii hapa hii ni kwa ajili ya biashara, ni biashara, na upande wa pili huku ni kwa ajili ya mambo yake mwenyewe personal, ambapo tunakutana na madongo mazito mazito. Yani Sabra Lazidam anadondosha madongo, analindimisha radi kuelekea kwa Queen Darlin. So ni kwamba ukipita kwa Queen Darlin sasa hivi ni kwamba tumekutana siku ya jana, aliweka katika Insta story pale, aliweka maneno fulani hivi kama vile kumrusha roho mke mwenzie, na huku pia Sabra akamjibu. Lakini tumepita kwa alichokifanya Queen Darlin ni kwamba Queen Darlin ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story pale juu, na ikapostiwa na Karima story, kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada tu ya Queen Darlin kuweka posti ile aliifuta faster sana, lakini kama unavyojua wadaku wa kina Karima story tayari walikuwa wameisharuka nayo na wakaigonga screenshot na kuiposti katika page zao. So alichofanya Queen Darlin ni kwamba alikuwa ameweka kitu fulani hivi kwamba kama mama mjamzito alafu anafikiria kuwa na mtoto, alafu akaandika kwamba hivi inawezekana ukitoka kujifungua ndani ya 40 ukapata mimba jamani, maana mi sielewi mjue.
Ni kwamba hivyo ndo vitu ambavyo ameandika Queen Darlin akiwa anamaanisha kama vile kwa namna moja au nyingine tayari ameshika ujauzito mwingine. Ndio maana tunasema kwamba inawezekana kwamba Queen Darlin akawa ameshika ujauzito mwingine, na kama kawaida unavyojua ni kwamba ujauzito bwana katika ndoa ni jambo la kheri na baraka. Kwa hiyo sasa ni kama vile anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kushika mimba mfululizo, yani yeye ni kwamba ana uwezo wa kuzaa watoto, ambapo ni kitu ambacho upande wa pili kule kwa bibi Sabra hauwezekani. Kwa hiyo ni kwamba sasa ndio kitu ambacho sasa watu wanasema kwamba kama vile anamrusha roho mke mkubwa. Sasa ni kwamba baada ya Queen Darlin kuposti hiyo, kuweka hiyo posti, ni kwamba ilivyopostiwa huku kwa Karima Story, watu wamekuja wakacomment mambo mengi sana. Huyu hapa anafahamika kwa jina Onika, yeye ameandika kwamba ukijifungua unatakiwa usifanye mapenzi at least miezi 3. Mbona una kilanga we dada? Huyu hapa official Tifa 9 yeye ameandika kwamba madai yake anamkomoa bi mkubwa, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Louisa Njawa 89 akasema kwamba zikipita 40 tu kwa wenye uzazi wa jirani wanabeba mimba vizuri kabisa. Margaret Doshi 5 yeye ameandika kwamba inategemea bana, unaweza ukajifungua ukanyonyesha kiume yani bila kuingia period, and then unaweza pia vile vile ukaachisha tu na kama kawaida inategemea, kwani ulikuwa unaingia? Amemuuliza hapo bwana, ameuliza swali hilo. And then kuna mtu hapa akaja akaandika, yeye anafahamika kwa jina la Teddy Street 9 ameandika kwamba ndani ya 40 umeshaanzisha tena. Ameweka pale kama vile amenyosha mikono juu. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Petit Money Nation amesema kwamba niambie koma mtoto wa dada. Kuna mtu hapa amesema kwamba sijui anamkomoa nani mama, utatumia nguvu zako. Huyu hapa ameandika hivyo. And then kuna mtu hapa amekuja tu akasema lo, kazi ipo. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Saidi Mwinyi amesema kwamba uzazi wa mpango mwache azae tu kama kizazi kipo. Yani uzazi wa mpango wa nini? Mwache azae tu kama kizazi kipo. Huyu anafahamika kwa jina la Said Mwinyi. So ni kwamba sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, hususan za wadada wamekuja na comment wanasema kwamba umefanya haraka mno, hizi mbona kama vile una kilanga na maneno mengine, mbona uko chapchap sana, ulazi damu. Huyu hapa ni Willy Plug ameandika hivyo. Mwingine akasema kwamba ngoja atanuke moyo huyo, anadhani yeye tu ndo mwenye kizazi. Yani ni kama vile kuna madhara labda ukiwa unafanya vitu kama hivyo kwa mara kwa mara, hususan ametoa 40 mtoto juzi tu, leo hii tena ashike ujauzito mwingine, ni kama vile anafanya vitu kwa mara. So sio eti ajui, ila anafanya hivyo, anaona ndo kamkomoa mke mwenzie, ila anajizeesha tu. Hata kama unamzalia mume, ila sio kwa kukurupuka huko. Huyo ni Neema Kadi ameandika hivyo. So ni kiukweli ni kwamba comment ni nyingi sana. Ni kwamba kuna mwingine hapa anasema 20 Lili, yeye ameandika kwamba huyu nahisi anamkomoa mke mkubwa, yani anamkomoa bibie Sabra the brand. So ni kwamba amejua kwamba udhaifu au kitu ambacho Sabra anakosa au ana lack. Kwa hiyo yeye ndo anatumia labda hicho kama silaha hivi ya kumtonesha kila saa. Ndio hivyo watu hapa wamekuja kuandika hivyo. Huyo ni Njoba Official amecomment hivyo. Kwa hiyo ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, na lakini bibie huku Sabra naye kama kawaida amefungua akaunti nyingine kwa ajili ya hiyo kazi tu ya kujibu madongo. Na yeye pia tumepita huko katika akaunti yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Sabra the Brand, ambayo sasa hivi tayari ina follower takriban 10,500. Ni kwamba yeye ameposti hivi.
Hao hao ulionao ndio maghasimu zako, hao hao ulionao ndio maghasimu zako. Utulize wako moyo, mie si mgomvi wako. Utulize wako moyo, mie si mgomvi wako.
Ni Hicho ndo kitu ambacho bibie Sabra the Brand ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama vile ni dongo, naye pia amerudisha kwa Queen Darlin akiwa anamaanisha kwamba kwa namna moja au nyingine atulize moyo wake, yeye wala sio mgomvi kwake. So dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kati ya mke mkubwa na mke mdogo wa Isihaka, namzungumzia mdogo wake Diamond Platnumz Queen Darlin na Mami Sabra the Brand. Hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.